Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wataalamu wa uokoaji kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kushirikiana na wenzao wa kampuni ya Songoro Marines ya jijini Mwanza wameanza kukinyanyua kivuko cha MV Nyerere. Tayari sehemu kubwa ya chini ya kivuko hicho kilichopinduka Alhamisi iliyopita Septemba 20 mwaka 2018 kimeanza kuonekana tofauti na awali. Kazi ya kukinyanyua kivuko cha MV Nyerere inafanyika baada ya wataalamu hao wakishirikiana na wazamiaji kufanikiwa kupenyeza mipira maalum maboya kujazwa upepo. Kwa mujibu wa mtaalam kutoka Songoro Marines, Meja Songoro, maboya hayo yako 7 na kila moja lina uwezo wa kunyanyua tani 18. Na wakazi wamefurahia Waziri Mkuu kutoa tamko la kutengenezwa kivuko kikubwa kitakachobeba watu wengi zaidi.
Nimekuja hapa nimepoteza ndugu wawili, lakini tayari tumekwisha kuwapata na jana tumewahifadhi. Sasa hivi muda fulani tena nitaweza kusafiri. Tumefurahi sana kulingana na kauli ya Waziri Mkuu kwamba kiongozi wa ngazi ya juu ameweza kujali sana kwamba kuna watu walioko mahali hapa na amejua kwamba wilaya yetu ya Ukerewe imeathirika kiasi gani, kwamba serikali kwa ujumla imeweza kuhusika vizuri sana. Tumefurahi. Lakini tumefurahi hata kwa kauli ambayo imesema kwamba kuwepo na kivuko kikubwa ambacho kinazidi hiki mara mbili yake. Tumefurahi sana kwa sababu kisiwa hiki ni kidogo, lakini kina watu wengi na safari ambazo zilikuwa zinafanyika kwa kweli zilikuwa hazikizi haja kulingana na watu waliopo hapa. Sasa watu walikuwa wanalazimika kwamba kuingia watu wengi kulingana kwamba kila mtu alikuwa na hitaji lake. Lakini sasa tumefurahi kwa kuwa sasa kutakuwa na kivuko kikubwa ambacho sasa tena uzuri amesema kitakuwa kinafanya safari mara nyingi zaidi hata na usiku.
Ninashukuru sana kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kilio cha Wakerewe ambacho ni kilio cha siku nyingi, serikali yetu sikivu, serikali ambayo inaongozwa na Rais wetu John Pombe Magufuli, tunafurahi sana, hususan wa Tanzania tunaoishi huku Ukerewe. Wakati mwingi tulikuwa tukipata shida hasa hii ya usafiri, na ukizingatia kwamba wilaya yetu ina visiwa vingi, visiwa zaidi ya 30, lakini visiwa vyote havina hata usafiri wa kudumu au mzuri ulioboreshwa. Na sasa waziri ametamka mbele ya wananchi hawa kwamba serikali imesikia kilio hiki na sasa itaanza kuboresha usafiri hasa kuanzia sehemu hii ya Ukara hadi Bugorora. Tumepokea kwa shangwe kubwa juu ya kauli hii. Kilio hiki hasa usafiri wa hapa Bugorora ulikuwa ni kilio cha siku nyingi, na sasa hivi kwa vile waziri mwenyewe ametamka kwamba ataboresha, ataleta kivuko ambacho ni kikubwa mara mbili ya hiki kilichokuwepo. Sisi tumepokea kauli hiyo kwa furaha kubwa sana. Tumepokea kwa furaha kubwa sana, tukaona serikali yetu ni serikali sikivu ambayo inajali wananchi wake, na ndiyo maana viongozi wote wa ngazi za juu wako hapa tangu siku ya tukio hili. Limetupa moyo mkubwa na kuhamasika sana kwamba tunayo serikali ambayo iko karibu na wananchi wake.
Siwa. Natoka hapa nani Kakukuru mpaka Goziba, unakuta kila wakati watu wanapata pale nani matatizo, mara boti zinazama, mara boti zinafanya hivi, lakini tukipata usafiri mkubwa na sisi tutafurahi. Na hilo ndio ombi langu kwamba ninaomba kwamba mtupelekee maoni yetu ambayo tuna kero tuweze kutoa kwa mheshimiwa, tusaidie huo usafiri, kwa sababu tunaogopa kwa kusema hadharani kama hapa Kakukuru kwenda Ghana. Ndio maana kwa nakwambia kwamba kuna usafiri, tunataka usafiri wa kutoka pale Kakukuru kwenda Ghana. Hakuna kivuko, kuna maboti tu ya kawaida kama haya, na uwezo wake ni mdogo sana kuchukua watu pale kwenda kuvusha kupeleka kule. Ndio maana tulikuwa tunaomba kwamba waziri mkuu atusaidie na sisi tupate huo usafiri, apate kutujengea pale daraja, ili tutakuwa tunachukua hapo watu, tutakuwa tunachukua hiyo boti, tunachukua hapo watu kuwapeleka kule visiwani.
Wakati zoezi hilo la kukiinua kivuko cha MV Nyerere Shughuli zingine za kijamii zimeendelea kama kawaida, ambapo MCL Digital imeshuhudia baadhi ya wanawake wakichota maji na kufua nguo kando ya Ziwa Victoria.
Mapema asubuhi leo hii.